About to God, oh? Can we do it for the rest of the day today? When I start to talk about God, you will need to know the man I speak so highly of. That man can change your life from zero to hero in no time. He can take you from the grass to your grace in no time. He's a man of his word, oh, as faithful as he says so. You will not see him changing, no. At your weakest, he is strong, oh. When you're blinded, he still sees, oh. You will not see him changing. So can we brag about to God, oh? Can we do it for the rest of the day today? God, we love and love and love you. We love you. We love you. Hey. We love and love and love you.
Good morning. My name is John Kamau. Today is my wedding day. We've prepared for a very long time together with my team for this day, and we thank God that finally the day is here. We chose today as the Lovers' Day, which is 14th February. So this will go away for a very long time, since, you know, February is the month of love, and we had decided that today, being the Valentine's Day, is going to be the day for our wedding. I have my best man here, Mr. Wahome. He's been there for us since we started this journey up to today. And we are happy and we thank God that we have such friends close to us. We also have other members, committee members, who have been with us all this long. They never gave up on us. In spite of the many challenges that we faced, they said that today the wedding has to happen. And we thank God for that. Ours has been a journey since 1999 up to today. In spite of the many challenges that we faced, we've never gave up on each other. And I thank God that I found someone that we understand each other. We speak the same language. We have kids together. We have things together. And we look forward to many, many more fruitful years. Thank you.
Majina naitwa Wahome. Hii siku tulikuwa tumeingoja sana, the 14th of February. Tulianza hii mpangilio ya harusi, is it 3 months or 4?
From October.
October. Kamau amekuwa na haraka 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 za hapa na pale, but finally tumekuja leo, siku ya leo sasa ndio mwisho ya fika ukingoni. Sasa tunangoja tuende kwa church tukareceive wageni wetu, bwana areceive bibi yake kule, ili sherehe ianze katika St. Mary Catholic Church. I wish you all the best.
Thank you.
You maintain the Christian way, it is only the way.
Exactly.
Hey, Thank you very much.
thank you. Thank you.
Now, my name is Isaac Wambugu, having been with friends for the bride and groom for years. It is my pleasure this moment as I wish them the best of what they are doing, because it is very, very important in life. So for this case, I also being as an advisor for them, say to tell them that they should be always happy together, assist each other all the time. Thank you.
Can we brag about to God, oh? Can we do it for the rest of the day today? When I start to talk about God, You will need to know the man I speak so highly of. That man can change your life from zero to hero in no time. He can take you from the grass to your grace in no time. He's a man of his word, oh, as faithful as he says so. You will not see him changing, no. At your weakest, he is strong. Oh. When you're blinded, he still sees all. You will not see him changing. So can we brag about to God? Oh? Can we do it for the rest of the day today? God, we love and love and love you. We love you. We love you. Hey. We love and love and love you. We love you. We love you. Lord, we love and love and love you. We love you. We love you. God, we love and love and love you. We love you. We love you. There is no beautiful day you get if Oluwa no say so. He can take you from the ground and give you a crown in no time. He's the Lion of Judah, the beginning of all power. You will not see him changing. No, he's commander of the sun and the color of the moon. Oh, you will not see him changing. So can we brag about to God? Oh? Can we do it for the rest? Oh, hey, hey. We love and love and love you. We love you. Love and love and love you. We love you. Hey. We love and love and love you. Love and love and love and love you. We love you. We love you. Lord, we love and love and love you. Love and love and love you. We love you. Love and love and love you. We love you. Yeah. God, we love and love and love you. We love you. We love you. So can we brag about to God? Can we do it for the rest of the day?
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela,
wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike Leo hii,
My baby. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike Leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike Leo hii.
My baby.
Sasa wewe ni
Wazazi wameona wakaturuhusu kwa
Oh, today on 14th February 2025, it's a day that we've been waiting for, and the long one, it's finally here. I'm super excited as a bride, eagerly waiting to be put the ring of my marriage, and I'm so glad for the team that has been with me, especially my mom. Such a beautiful soul, a loving one. I'm honored to have you as my mother.
Thank you.
And this is the journey that you started, and along the way I know you'll be there to support me with my family, with advice. Wherever I go wrong, please be there to correct me. And hope you will slow me down.
I will, and I've started.
On my marathon walks. And I promise that, I don't know, babies, right now, no.
Should have one.
Not now, not now. I think I'm old enough to have babies right now, but anyway, God's plan is the best. So let's enjoy our day. Today is our day, and I have to make John cry. See me walk in the aisle. It's my greatest moment. Thank you so much. Happy Valentine's, my lovely one.
Happy Valentine's too.
Sawa.
So, congratulations, Lydia.
Thank you, Irene.
This is your big day.
Yes.
I know you've been waiting for it for long. You've been counting fingers, saying 25 years. Now God has brought it here.
Yes.
I wish you all the best in life. Enjoy your day today.
Yes.
I know John, wherever he is, he's waiting for a beautiful wife.
Yes.
And here you are, very beautiful for the day.
Yes. Thank you. Thank you.
So, you're getting married, take care of your husband, be submissive, be obedient, just be a good wife to him. And may God grant you long life. For the people we've been working with, planning for this day, may God bless them all, and you too, and your children.
So true.
May you be blessed and have the best day.
Thank you.
Happy Valentine's, happy wedding day.
Thank you so much.
And congratulations.
Thank you, thank you.
Sexy baby. Oh, yeah. Miss Getty, yeah. Hey, I've fallen in love with you. Oh. I've made up my mind for you. Oh. No matter the way that I with you. Oh.
You. Let them come, they already know. I'll be right beside you, like the wall of Jericho. They don't know, they don't know, they don't know what's going on. Monagiso, Monagiso, Monagiso.
Chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Kamau arĩ o kũrĩa Kamau ĩ. Kamau kwagĩra kwagĩra ĩ. Kamau nĩokire. Na tũmathigari.
Na tũbange raini. Nĩigue kũkabĩra.
Thigari gũkaba. Tũmwo nĩ Kamau. Na tũiyĩre njoki. Na ithuĩ. Mwana, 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 mwana. Kairĩtu kega mwana. Mwana. Nĩ wakĩhinga mwana. Mwana. Kamau nĩaraigua mwana. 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 Mwana.
Ngai witũ, nĩ twenyihia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere ya maitho maku Ngai, Tukiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, na nĩ ũnene waku tũranenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩigananio nawe kana aringithanio nawe Mũthamaki, tondũ mũthenya ũyũ nĩ gũtanya twatanyire Ngai na nĩ gwatuĩka guo Mwathani, ũka nĩgetha ũũrangĩre na kĩrĩa wendete mũno. Jehova Ngai, nĩwe Ngai mwambĩrĩria wa wendo na nĩwe kĩrĩkĩro kĩaguo Mwathani, tondũ nĩ ũkuĩte mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wendo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa mũthenya mũnene ũrĩa ũharĩrĩtio nĩ tondũ wa Lydia na Kamau Ngai. Tũgĩkwĩra Mwathani wĩ kĩambĩrĩria kĩega na wĩ kĩrĩkĩro na wĩ gĩtagatĩ kĩega Ngai. Tũtikwenda gwĩtongoria Mwathani, twahoya kũhumbĩrwo na thakame ya Kristo maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya gũthakarĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kwendana makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tweneana moko-inĩ maku atĩ nĩ tũgĩthiĩ kũrathimwo Mwathani kanitha-inĩ Ngai. Tũgũtũra tugaga mũthenya ũyũ warĩ wa kĩrathimo, gũtikagĩe mũndũ ũkuona ũru. Twauga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ ritũ gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Lydia nĩ mũrathime, Kamau nĩ mũrathime, ciana ciao nĩ ndathime, cianjĩrĩria ciao nĩ ndathime, irĩkĩro ciao nĩ ndathime. Ona kũngĩoneka kĩambĩrĩria kĩao gĩ kĩnini rĩ, no marĩtherema tondũ wĩ Ngai, ũgũtũra wĩ Ngai tene na tene. Ũroambarario na ũtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathi na Mũhonokia witũ.
Amen.
Amen.
Anybody wey won't fight you, let them come, they already know. I'll be right beside you, like the wall of Jericho. They don't know, they don't know, they don't know what's going on. Monagiso, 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 my baby boo. I'll be a soldier for you. I'm getting better in Kung Fu. You should know I got it, and you don't need to guide me too. I'll be right beside you in anything that you do. If you ever need saving, I will be running to you, running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go to, running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go to.
When I'm looking for trouble, it's 'cause I know that I got you. One more best everybody, oh oh. And it's because of your kung fu. And any time that I'm out of control, you hold me down. You never, never let go. Yeah. Munagiso, oh, Munagiso, Munagiso, my baby boo. See all the battles you'll be fighting, and I'll be right there with you. I may be small, but I'm mighty, and I go run on for you. And anybody ways I be here, no be you pull it, I be alright. And if I ever need saving, I'll be running to you.
Running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you.
I'll be running.
Anywhere that you go to, running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you.
Will you wait for me? You go there for me.
Anywhere that you go to. You don't need to worry, anything you want, I
Sun up to sundown, love you no go round down.
Hey, anytime you call me, baby, I go answer.
Any other bugger, baby, you make them run away.
And if you want me coming to you, I go come to you.
All you wanna see me, baby, don't tease me.
Tell me what you want, baby, say I'm not in my
Just me and you, baby, and you, baby. When I'm looking for trouble, it's 'cause I know that I got you. One more bless everybody, oh oh. And it's because of your kung fu. And any time that I'm out of control, you never, never let go. Yeah. Munagiso, The way you sabi, yeah. No be you call it I be. And if I ever need saving, I'll be running to you.
Running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go to, running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running
to you. You go there for me.
Anywhere that you go to. You don't need to worry, anything you want.
Sun up to sundown, love you no go run down.
Hey, anytime you call me, baby, I go answer.
Any other bagger, baby, you make them run away.
And if you want me coming to you, I go come to you.
Are you gonna see me, baby? Don't tease me.
Tell me what you want, baby. Say I'm not in my
It's me and you, baby. And you, baby.
Haya haya, wakati ndio huo, hayawi huwa. Bibi harusi ndiye huyo. Naomba sasa kwa heshima za bibi harusi, kila mmoja awe amesimama. Kwa heshima za bibi harusi tusimame wote. Haya haya, bibi harusi ndiye huyo, ndiye huyo tayari afika pale, alakiwa na wazazi wake. Wapi shangwe na vigelegele za bibi harusi? Tushangilie sana bibi harusi, ndiye huyo apokelewa na wazazi wake. Tayari sasa wamkaribisha kanisani kumpeana rasmi kwake John kuwa mke wake rasmi. Haya, ndiye huyo anafika katikati ya kanisa. Wamama, siku kamili, tushangilie bibi harusi, tumshangilie.
We can give a little more than we take. And if you try to fix more than you break. If you're the kind who takes the time to help a stranger in the rain, there's a place for people like you. If you stand up,
Tumshangilie, shangwe na vigelegele kwa bibi harusi anapoingia kanisani.
if you shine a little Give sight to the ones who lost their way. There's a place for people like you.
Asante, asante, karibuni sana kwa hii siku muhimu, siku yake Bi Lydia na Bwana John wanapofunga pingu zao za maisha. Nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote wageni wetu kutoka Githunguri, Kiambu County, karibuni sana huku Machakos. Wageni wetu kutoka Eldoret, karibuni sana huku Machakos. Kanisa ambayo wenzetu wanafunga ndoa siku ya leo yaitwa Kanisa la Mtakatifu Maria Mama wa Mungu, iko chini ya parokia ya Mtakatifu Lucia.
Na kila wakati. Basi leo tumekuja hapa kama marafiki, watu wa familia na Wakristo ili tuweze kushuhudia harusi dhidi ya Lydia na John. Leo wanapata sakramenti takatifu ya ndoa. Basi tuweze kuwaombea ili Mungu abariki familia yao, waweze kuwa na furaha na amani, ili waweze kumtumikia Mungu, ili baada ya maisha hapa duniani waweze kumwona Mungu kule mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tujiweke tayari kutoa hii sadaka takatifu ya misa. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Ee Bwana, usikilize maombi yetu na uwatunze kwa wema wana wako hawa Lydia na John uliowaamuru wahudumishe katika nyakati ya binadamu, ili kile kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Neno wa Mungu alitoa mwili
akakaa kwetu.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nataka kumfanyizia msaada wenye kufanana naye. Bwana Mungu akawafinyanga kwa udongo wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani, akawaleta mbele ya mtu ili aone atawaita majina gani. Nao wote walio na uzima waitwe jina lile atakalowaita. Mtu akawaita majina yao wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani na wanyama wa porini. Lakini hakuonekana msaada wa mtu mwenye kufanana naye. Hapo Bwana Mungu akamtia mtu usingizini mzito, naye akalala. Halafu Bwana akatoa ubavu wake mmoja, akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu alioutoa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kuwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu anaitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Heri kila mtu amchaye Bwana.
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 Aendaye katika
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro. Ninyi wanawake, wanyenyekeeni waume zenu, hivyo waume wasiofuata bado neno la Mungu wapatikane na mwenendo wa wake zao pasipo fundisho la pekee, wakiona tu uchaji na tabia yenu safi katika maisha ya kila siku. Pambo lenu lisiwe la nje tu, kama kusuka nywele, kujiremba kwa dhahabu na kuvaa kimaridadi, bali liwe katika mtu aliyefichika na moyo, katika roho nyenyekevu na tulivu isiyoharibika, yenye thamani mbele ya Mungu. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Walimtumaini Mungu na kuwanyenyekea waume zao. Kwa mfano, Sara alimtii Abrahamu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mkitenda mema bila kuogopa matisho yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa taratibu. Ijapo wanawake ni dhaifu zaidi, muwaheshimu kama warithi wa neema ya uzima pamoja nanyi. Hivyo sala zenu hazitakutana na pingamizi. Mwisho nasema hivi, ninyi nyote muwe na nia moja na moyo mpole. Mpendane kama ndugu, muwe watu wa huruma na wanyenyekevu. Msilipe mabaya kwa mabaya, wala matusi kwa matusi, bali barikini, maana mmeitwa kurithi baraka. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Tusimame kwa shangilio. Kila apendaye amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama wa Yesu alikuweko. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini pamoja na wafuasi wake. Divai ilipotindika, mama wa Yesu aliwaambia, hawana divai. Na Yesu akamwambia, mwanamke, kuna nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Pale palikuwa na mitungi 6 ya mawe, ilikuwa imewekwa hapo kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja iliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Yesu akawaambia, ijazeni maji mitungi. Wakaijaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa karamu. Wakampelekea. Mkuu wa karamu akaionja maji yaliyogeuka kuwa divai bila kujua ilikotoka, ila watumishi wale walikuwa wameyateka walijua. Basi mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu huandaa kwanza divai nzuri, na wakiisha kunywa ya kutosha huandaa divai hafifu, Bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa. Mwanzo huo wa ishara ya Yesu aliyofanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake na wafuasi wake wakamsadiki. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako ee Kristo.
Bwana ni mwema na kila wakati.
kila wakati, Bwana ni mwema.
Basi leo tumekuja hapa, leo si siku ya Jumapili, lakini tumekuja hapa kama Wakristo tushuhudie Lydia na John wakipeana. Na kwa hivyo ni siku ya furaha kwa sababu Lydia na John wamekuwa nje ya sakramenti kwa miaka mingi, lakini leo wanaanza tena. Ndoa yao itafanywa iwe safi ili waweze kumtumikia Mungu kwa njia ambayo inastahili. Na kwa hivyo yetu kama Wakristo, watu wa familia, marafiki, ni kuwaombea. Na naamini kila mmoja wetu tumekuja hapa ni kwa ajili ya kuwapenda ili tuweze kuwaombea na tuwatakie mema. Naamini namna hiyo, sio kama ni kweli. Sijui ni kila mmoja wetu ama wengine wanasema leo Lydia ameenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ama wengine wanasema John ameenda, acha nishuhudie. Na kwa hivyo kama sisi Wakristo wema na marafiki mema, tunakuja ili tuwaombee. Hiyo ni cha msingi sana, kuwaombea na kuwatakia mema. Si kusema hebu tuangalie kama watakaa kwa hii harusi, hebu tuone. Hapana. We must have the right intention ya kuwaombea na kuwatakia mema. Na kwa hivyo vile tunajua leo wanafungua ukurasa mpya wa maisha yao, kwa sababu wataweza kuunganishwa na Yesu Kristo. Wote wawili na Yesu Kristo atakuwa katika maisha yao. Kwa hivyo leo wanaanza tena na Mungu atabariki maisha yao. Na kwa hivyo tunaombea, na tunajua kwamba chanzo cha ndoa ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye ambaye alianzisha ndoa. Wakati alipomuumba Adam, aliona kwamba alikuwa na upweke, alikuwa peke yake. Akaumba wanyama, akaumba wadudu, kila kiumbe, lakini akaona kwamba hakistahili, bado mwanadamu ana upweke. Akasema atamtengenezea msaidizi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Eve ambaye Mungu alimuumba ili akae na mwanaume waweze kuwa pamoja, ili amsaidie mwanaume asisikie kwamba hako mkamilifu. Mtu wa kamera kidogo tunawapea dosi, tutaendelea kidogo, tunawapea dosi dosi sana. Na kwa hivyo mwanamke akaumbwa ili ampee company mwanaume yule ambaye alikuwa na upweke, company, ili watembee pamoja. Na kwa hivyo mwanamke si kama wanyama wale wengine, wale wadudu ambaye Mungu aliumba. Aliumba ili amsaidie, ili wote pamoja waweze kutembea safari yao wakiwa pamoja na wakisaidiana. Na hiyo ndio kazi ambaye Lydia Mungu alikuumbia uifanye, ili muweze kutembea na John katika maisha ya ndoa. Wakati wa shida mnatembea pamoja, wakati wa furaha kwa pamoja, mkisaidiana. Lakini mjue kwamba safari ya ndoa si tu ya hapa duniani. Baada ya kupokea sakramenti ya ndoa mtaipata leo, ndoa yenu inamaanisha kwamba mwisho wake ni kule kwa Mungu. Mnaelekea kwa Mungu. Safari yenu ambayo mmeianzisha leo, Mungu akiwa pamoja nanyi, ni kutembea mkielekea katika Maisha ya mwisho kule mbinguni. So you must work together. Mtembee pamoja, tusaidiane, tujue kwamba our ultimate goal ni kumwona Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale wengine ambao wamepata sakramenti ya ndoa, hiyo ni sakramenti ambayo inamaanisha kwamba mngependa kumtumikia Mungu katika familia. In that sacrament, you want to serve God through that sacrament. Katika maisha ya familia, wakati mnapowashughulikia watoto wenu, wakati mnaposaidiana, mnasimama pamoja, hiyo ndio kazi ambayo Mungu anawaitia, na mwisho wake ni kumwona Mungu wetu. So kwenu John, be faithful to one another, na kwa that call ambaye Mungu amewaitia, mtembee pamoja, msaidiane, ili siku ya mwisho John waambie Mungu, Lydia ndio huyu nimekuletea, ama Lydia waambie Mungu, John ndio huyu nimekuletea. Hatukuanguka, tumefika mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo inasumbua familia siku hizi, na ndio maana tunaambiwa ili ndoa yenu iweze kuwa strong, lazima mkae katika hali ya sala, mpende kuchukua sakramenti zile zingine, sakramenti ya ndoa, sakramenti ya Ekaristiya ambaye itapewa mwili wa Kristo. Sakramenti ya Ekaristiya itawalisha ili muweze kudumu katika imani. Mpende sakramenti ya kitubio ili wasaidie kuwaleta karibu na Mungu, ili hiyo safari yenu ya ndoa iweze kuwa na matunda kule mwisho, muweze kuishi vizuri. Tunajua siku hizi familia imekuwa na changamoto, na tunajua kwamba hata nyinyi mnajua kila familia iko na shida zake. There are so many things ambazo ziko against families. Hata vile Mungu alimuumbia Adam Eve, kuna wengine wanasema kwamba Mungu alikosea, hakuunganisha John na John mwingine, lakini aliunganisha Adam and Eve. Na kwa hivyo tunapotoka nje ya mpango wa Mungu, kutakuwa na shida mingi katika familia. Kuna wengi ambao hawaamini hayo. Wengine wanaamini kwamba ndoa ni kati ya watu wawili, haijalishi mwanaume mwanamke. Wao wanasema ndoa ni kati ya watu wawili. Kwa hivyo mambo kama hayo ya kigeni, mambo kama hayo ambayo haina Kristo ndani, lazima tusimame imara na kutetea mapenzi ya Mungu katika familia. So be firm, mshike mapenzi ya Mungu, mwishi vizuri. Katika somo la pili tumesikia Yakobo amewaandikia barua jinsi ya kuishi vizuri, ili muishi vizuri. Anasema wanaume ama ni wanawake, wanawake muwapende. Najua msikia nyinyi wanawake, nyinyi mnajiona nyinyi, wanyenyekeeni waume zenu, be submissive. Wengine wanasema hapana, mimi siwezi kuwa mnyenyekevu kwa bwanangu. Siku hizi wanawake mnasema vile mwanaume anaweza fanya, hata sisi tunaweza kufanya. Wanawake nasikia wakiongea. Wanawake wengine wanasema pia mimi hapa ni kwangu. They are not humble. Lakini Petro anatuambia nyinyi wanawake nyenyekeeni waume zenu. Wanawake, hiyo ndio the first statement. Wanyenyekeeni. Hakuna mashindano. Lydia, nyenyekea bwanako. Nataka tu muangalie wale wengi ambao wamekuwa
Wamechapwa na bwana zao ni kuwa na mdomo mingi, bila kuwa humble, bila kuwa submissive. Na mimi najua boy child ameumia sana. Boy child mimi namhurumia. Wanawake wamekuwa empowered, girl child, mpaka hawaoni maana ya kunyenyekea. Katika familia ukiwa mwanaume huwezi ongea, naambiwa nyamaza, pia hapa ni kwangu, pia wewe unaniambia nini? Na familia kama hiyo haiwezi kaa vizuri, hawezi kuwa na furaha, kwa sababu pale kuna majogoo wawili. Tumsifu Yesu Kristo. Majogoo wawili kwa familia. So Lydia anakwambia nyenyekea kwa bwanako. Hiyo haimaanishi kuwa mtumwa, not being a slave, knowing your place katika familia, knowing your place. Mimi kama mwanamke, mimi kama bibi, this is my life. Hivyo wanaume wasiofuata bado neno la Mungu wapatikane na mwenendo wa wake zao pasipo fundisho la pekee, wakiona tu uchachi na tabia yenu safi katika maisha ya kila siku. So ile tabia yenu katika familia ya kunyenyekea itaweza kumsaidia hata yule mwanamume ambaye hamchi Mungu. Pambo lenu lisiwe la nje tu kama kusuka nywele, kujiremba kwa dhahabu na kuvaa kimaridadi. Sasa vile leo Lydia uko very smart. Wamekwambia hata naona sijai kuona, yaani uko tofauti sana. Najua umechukua masaa kujirembesha, uko smart. Ama mmemuona? Sasa unaambiwa vile kwa mrembo namna hii, isiwe tu ni hapa nje, isiwe tu ni vile nywele. Niliona jana nywele haukutaka ionekane, ulikuwa unataka ionekane leo, ama izingiwe na vumbi ili leo ikuwe sawa. Si vibaya, lakini Petro anakuambia pambo lenu, pambo lako lisiwe tu kusuka nywele. There are some people who are very smart kwa kuangalia, lakini ndani ni Jezebel. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata ndani hakuna kitu. Kuna wengine kuangalia namna hii, wanawake, they are very good, they are very smart, they are very beautiful, lakini tabia ni mbaya. Kwa familia hafanyi wajibu wake. Kwa hivyo vile unaonekana leo ukiwa uko sawa, pia ndani ya roho yako ikuwe namna hiyo, ili wajibu ambayo Mungu amekupea katika familia uweze kufanya kwa njia ambayo inampendeza. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Walimtumainia Mungu na kuwanyenyekea waume zao. Na hapo Petro anatupea mfano. Kwa mfano, Sara alimtii Abrahamu, akamwita Bwana. Sarah was so humble. Aliita bwanake my Lord kwa sababu alikuwa wa chini. Naye Mungu aliweza kuwabariki. Familia yao ilidumu. Tafadhali Lydia, be humble to your husband. Nyenyekea kabisa, mheshimu, mpe space yake. Na mimi najua hiyo pia ni dawa. Unapokuwa very humble, unaponyenyekea, utamaliza makali yake. Mtu ambaye anakupenda, unamheshimu, unamnyenyekea, hawezi kurudisha hayo na yasiyo mema. Hiyo itamfanya naye aweze kujirudia, nawe pia kwa chini. Na kwa hivyo wanawake wengi wa Biblia ambao wanajulikana kama Sara walikuwa wanyenyekevu sana, na Mungu aliweza kuwabariki. Kadhalika pia nyinyi wanaume, kaeni na wake zenu Kwa taratibu. Wanawake wakae kwa taratibu. Wanaume hapo wanamaanisha nini? Wanawake sio kuchezewa, si ndio? They are complicated, eh? Be smart. Tunapata hapo John. Nyinyi wanaume kaeni na wake zenu kwa taratibu. Ijapo wanawake ni dhaifu zaidi, muwaheshimu kama warithi wa neema ya uzima pamoja nanyi. Petro anajua wanawake ni wadhaifu zaidi, lakini najua hapo wanawake wana maswali mingi. Wangemwona Petro kumwambia hapana, hata wanaume wengine ni fake, si ndio? Na kwa hivyo inamaanisha John, jua vile utaishi na Lydia akiwa na udhaifu wake, isiwe kwamba ni mashindano kati yako na yeye. Jua jinsi ya kuishi na yeye, na zaidi ya hayo uweze kumheshimu, respect. Na kwa hivyo vile tumesikia wanawake wakuwe wanyenyekevu kwenu, pia nanyi wanaume muweze kuwaheshimu. Na kwa hivyo ukiangalia vizuri, kuheshimu, kunyenyekea, zote ni sawa. Yule ambaye unampenda huwezi kuwa na madharau kwake. Siku nyingi ama siku zote unapata kwamba kuna wanaume ambao wanadharau wake zao, kuna wanaume ambao wako na madharau, wanadharau wake zao. Katika shughuli za familia, they don't involve them, wana madharau. Hata wengine wanatukana bibi zao mbele ya watoto, hata kuwachapa mbele ya watoto kwa kukosa heshima. John, kama unataka familia yako ikuwe sawa, heshimu Lydia, mpe heshima, mfanye isikie kwamba anapendwa, anakubalika, anaheshimika. Make her proud of you. Hata akisema mimi ni bibi ya John, ataona hiyo pride kwa sababu unamheshimu. Na tunaambiwa kwa wanaume kuwapenda, kuwaheshimu wake zenu, Mungu atasikiza maombi yenu. Huwezi kuwa nyumbani unatesa familia, unadharau bibi yako, na Mungu asikie maombi yako. Na kwa hivyo tunaambiwa hivyo sala zenu hazitakutana na pingamizi. Alafu anasema mwisho, nasema hivi, nyinyi nyote muwe na nia moja. Baada ya Petro kuongea na mabwana na bibi zao, anawaambia wote wawili wakuwe na nia moja. Kama leo mnaelekea Nairobi, muwe wote mnaelekea Nairobi. Tunajua familia nyingi unapata kwamba kuna government na kuna opposition. Siku hizi sijui kuna Azimio na Kenya Kwanza. Bwana anasema tufanye hivi, bibi anasema vingine. Familia kama hiyo haiwezi enda mbali. Hata watoto mnagawanya, huyu mkubwa ni wa daddy, huyu mwingine ni wa mama. Ni familia moja. Ili familia yenu iweze kuwa na amani, iweze kuwa sawa, muwe na nia moja na moyo mpole, moyo mpole, msiwe na kiburi. Sasa be humble, moyo mpole, mpendane kama ndugu, mpendane. Mahali ambapo kuna upendo, tutashinda yote. Mkiwa na upendo wa kweli, mtaweza kushinda kila jambo ambalo litakuwa inawasumbua katika familia yenu. John, mpende Lydia. Lydia, mpende John. Najua kuna wengi wataingilia, wanaingilia katikati. John, ukipenda wengi huko kando, Utaweza kumpenda vizuri Lydia. Unakamata vizuri John. Ukiwa na mipango ya kando kule nje, hautaweza kumpenda Lydia. Na mimi mipango kwa kila mahali. Mimi kuna wengine wanamezea tu nasema wacha tu waingie pale. Huyo John amweka box. Kabla ufike nyumbani napitia kwake. Ufika nyumbani umeshiba, umelala. John, mpende Lydia peke yake. Be faithful kwa Lydia peke yake. Ili mapendo yako kwake iwe ni ya ukweli. Usifake. Unakamata vizuri? Please. Pia nawe Lydia, pia hata wanawake si wazuri. Si ndio? Pia wanawake si wazuri, wanapenda mipango ya kando. Lydia, be faithful. Mpende John peke yake. Sijui kati ya wanaume na wanawake ni nani ambao ni unfaithful sana? Eh? Ati umesema ni nani? Ni wanaume. Na wanaume wanaenda kwa nani? Si ni wanawake wengine? Kwa hivyo hao wametai, si ndio? Kwa hivyo Lydia, be faithful, uweze kumpenda John. Focus up. Ukiangalia kando utamisi. Angalia hapo kwa John. Mpango uwe ni mmoja wa hapo katikati. Eh? Mpango wa wapi? Hapo katikati. Huko kando acheni naye. Umekamata? Lydia, umekamata vizuri? Be faithful. Be faithful to your husband, and John, be faithful to Lydia. Ili ndoa yenu iweze kuwa sawa. Mkiingiza watu wengine kule kando, ndoa yenu itakuwa na ladha, itakuwa na furaha, itakuwa na stress. Hata sala zenu zitakuwa na shida. Muwe watu wa huruma na wanyenyekevu. Watu wa huruma. Wale ambaye hawana huruma, you can't be a good Christian kama kwamba hauna huruma. Be merciful to one another. Wakati amekosea, muhurumie tu. Wakati kuna shida, muhurumie tu na msaidie, mfanyie mema. Msilipe mabaya kwa mabaya. Hakuna kuweka grudge. Lakini mimi najua wanawake ni wabaya. Hawa wanawake hawa wanaweka grudge. Wakati kuna nguvu kama mwanaume, unaweza kumtesa, unaweza kusumbua, atakungojea. Wakati utakuwa hauwezi, ndio utaona sasa. Kwa hivyo wanawake nyinyi tunawajua. Hata wengine wanachukua watoto wote, anasema watoto nyinyi, kujeni niwaambie, baba yenu alikuwa mbaya sana. Mimi ndiye niliwasomesha, niliwafanyia hii. Baba yenu alikuwa ni mtu wa pombe na wanawake, mimi tu. Alafu anachukua watoto wote wanakuwa wake, na mzee anaharibiwa vibaya sana. So hakuna kulipa mabaya kwa mabaya. Hiyo inamaanisha tuwe tayari kusamehe.